Apart from that, kuna mtoto wa Queen ulichukua. Ukweli uongo?
Yeah, niko naye.
Uko naye?
Yeah.
Ndio mwanaume wako hapa, muitishe mtoi.
Have a seat. Have a seat.
Ndio huyu, nilikuwa namtafuta.
Karibia.
Ulize mtoi wako
Ka,
Mtoto wangu ako
wapi?
kuja.
wapi? Where's my child?
Leo ndio umejua ni wako.
Si ndio ulimkataa hadharani?
Simuishie na huko. Nataka mtoi. Nataka mtoi.
Achana na yeye, acha JB.
Ha? Nataka mtoi.
Achana na yeye tafadhali.
Nataka mtoi bro.
Acha.
Nataka mtoi.
Achana.
Nataka mtoi.
Acha.
Sikia bro.
Nataka mtoi.
Oh, hello, hello, hello. So, hello, hello, good morning, Africa and my people. Are you searching for receipts? Worry no more. Just because a Wayside Comfort Furniture, they get you covered. Mbona unataka kuspend a lot just to go to Europe, going to Canada, going to UK just to search for the sofas? Worry no more just because we get you covered. Tushakuletea huko all the way from there to here. Just worry no more. Join us to the party with affordable price, my people.
We are located at Kamiti Road, junction ya Kiambu.
Yeah.
Karibu.
Just walk with me with your name. Usio. Yeah.
We give the best services, the best leather seats in different designs, styles, and comfort, of course. Prices are friendly, and of course, there's installment mode of payment.
Yeah. Yeah.
So karibuni sana na tena sana, and I'm hoping to see you again.
Thank you. Thank you. Yeah.
Come buy our seats from our place.
Yeah. So welcome to, I can say, to Wayside Comfort Furniture, the home to be. Welcome to Wayside Furniture.
Wayside Comfort Furniture, the place to be. We value our customers. Karibuni sana. We are open from Monday to Saturday.
To Saturday. Bye bye for now.
Cheers. Thank you.
Hello, hello, my world family. I go by the name Moha from Moha Classic TV, and welcome again back in my show, my people. Thank you for being one of my family. Thank you for being part of Moha Classic TV. I do appreciate you a lot. You are my family. You are my fathers and my mothers out there. I always respect each and every one. So thank you. So today, kwa mkono wangu wa kulia kushoto, kulia niko na one and only Wycliffe. Wycliffe amekuwa na scandal kubwa sana, si ka scandal kadogo. Amekuwa akisumbuliwa pale kwa street na hapa hivi pia tuko. So Wycliffe has been dating with Queen for more than 3 years, I can say. Na Queen akamzalia mtoi. Alikuzalia mtoi, I think.
Yeah, amenisema.
Yeah. Let me just give this guy an opportunity atusalimie na tuambie ni nani na anafanya nini hapa, ndio tuendelee kutoka hapo hivyo. Niaje wiki?
Niko poa man.
Uko fiti?
Niko bie.
Shukran sana. Naona umekula ugali na ukapiga gym mbaya.
Ah, kawaida, zoezi ya kawaida.
Asante kwa kukuita na kusikia wito wangu na ukakam.
Yeah.
Yeah, uko aje?
Niko poa.
Unaitwa nani first of all?
Okay, naitwa Wycliffe.
Yeah.
Mwanaweza niita The Beast.
The Beast.
Yeah.
So, mbona ulichoose kujiita The Beast first of all?
Hiyo jina nilipewa kutoka high school.
Kutoka awali kidogo umekuita The Beast. Juu hadi mimi nimekusave kwa simu yangu The Beast, I think.
Yeah. Yeah, hiyo jina nilipewa kutoka high school.
Yeah. Oh.
Na mabeshte tu.
Ona maarif.
Yeah.
Juu wenyewe we ni Beast.
Mm.
Wycliffe, apart from a queen, umekuwa ukidate mtu mwingine?
Nope.
Hakuna mtu mwingine umekuwa ukidate.
Hapana.
Unajua who Cynthia is?
Cynthia?
Yeah.
No.
You don't. Apart from that, kuna mtoto wa Queen ulichukua. Ukweli uongo?
Yeah, niko naye.
Uko naye?
Yeah.
Mbona ulichukua?
You know, nilikuja kukaa chini nikaona at the end of the day mtoto ndiye ataumia.
Yeah.
And always the child is innocent. So nikaamua tu niende mtoto tukae na yeye. Yeah.
Ukae na mtoi.
Yeah.
So you are good with the kid.
Niko comfortable.
Hukuweza kutofautanisha between JB na wewe, mtoto ni wa nani, hujafanya hata DNA na ushamchukua. What was the plan?
Okay, you know, Queen alisema mtoto ni wangu, akakataa si wa JB.
Yeah.
And always mother hawezi kosa kujua mtoto ni wa nani.
Yeah.
Na nikaona vile mtoto ako innocent, anaweza umia at the end of the day.
Yeah. Yeah.
So nikakaa chini nikajifikiria, nikaendea mtoto.
Yeah.
Yeah.
I have a question. Huyu mtoto uliendea aje na ulichukua aje na ulijua aje kwa Queen?
Kuna one of my friends after kuona ile video yetu kuja akaniambia, akaniinbox, akaniambia wiki hiyo dem mwenye mnaita Queen tunakaa naye plot moja. So from there nikashukuru, nikajua sasa hapo naweza jua kwake vizuri na nipate mtoto.
Yeah.
Ikabidi nimchunguze chini ya maji, nikamwendea huko nikapata mtoto yako na mbochi kwa nyumba.
Yeah.
Nikakaa naye nikamsalimia, nikamwambia mtoto maybe na namjua, nataka tutembee naye kiasi.
Yeah.
Na nikaponyoka na mtoto hivyo.
As we talk right now, huyu mtoto ako wapi?
Ako kwangu.
Ako kwako.
Yeah.
Ako na nani?
Kuna my sister ako huko mdogo kwa nyumba.
Kuna sister yako mdogo kwa nyumba.
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
It's okay. Apart from that, I have a messages. Nisaidie hizo messages tafadhali za sister yake Wiki, juu hajapatana nazo, nimwekee tafadhali, nikusaidie na simu fulani. Iko hapo hivyo ya nini? Unakuanga na relationship gani kati yako na sister yako? It's a sister and brother nini, si ndio?
Yeah, ni sister yangu tu.
Sister yako tu. Nisaidie nayo tafadhali. Nawaomba tu mnisaidie na hizo messages, watu wangu wa kamera pale nyuma. Mtu wako nyuma ya kamera ni Mark, that is a real lifestyle. Unaweza enda kwa channel yake, you subscribe. Anawategemea zaidi. So Wiki, this is the information nilitoa kwa sister yako, na alikuwa anatumia Queen na Queen akanitumia kwa simu yangu.
Yeah.
Nataka utake your 1 minute usikize.
Hi, Sasa Queen. I hope you're fine. So my brother has told me to freeze all your accounts. Sawa? And hatutaki maswali cause first thing, why are you exposing him? How can you even expose my brother surely, Queen? And how we trusted you. We trusted you, this family. Hmm? How now? So I'm going to freeze all your accounts. Na hakuna excuses, please. Ujipange.
So, ushaisikia sauti pale?
Yeah, si ni sister yangu.
Ni sister yako.
Yeah.
Amekwambia the same same thing.
Yeah.
The same same thing. Na ulichukulia aje? You being a man.
You know, ukiangalia vizuri hii story,
I have a long, long video. Sijui kama nitaiattach hapo hivyo ama nitaisoma, but allow me to read hata kama ni nusu yake ama a quarter of it. Hello Queen, I've seen a video trending on YouTube and my brother is there together with you and the child and some random guys. Let me inform you that I'm that one who connected you to the link that you think you have. I'm the one who brought you to Canada. Remember that. If not for my brother love for you, you won't be where you are right now. And stop putting my brother on social media. And I'm sorry to inform you that my brother has told you to freeze your account till further notice. So I need you to put this in your ad. Sawa. Sitaki kuonana my bro yangu kwa YouTube. Sijui ako trending ama. Unajua I helped you while you were pregnant for 9 good months and kept it as a secret for you. Even my brother did not have any idea of you being pregnant. Thanks to me, and na kama huyo mtoto sio wa brother yangu, you'll pay every single dollar I've spent on you. Oh, it's a long long, long message. Siwezi manage kuisoma yote. Na umesikiza imetoka kwa sister yako.
yeah.
Yeah.
Ni yeye.
Ni yeye. Do you have any bad plan about Queen?
Actually no.
Actually no.
Yeah.
Actually no.
I don't know.
You don't have.
Yeah. But there is that pain. Yeah, venye nilikwambia mi sikuwa najua story inaendelea, and that's why venye demu akani expose, that's why my sister hata inamuuma kiasi.
Yeah.
Though hiyo story yote ni ukweli, nilimwambia hivyo.
Yeah.
Yeah.
So hadi ushughulike and everything. Will you take care of the kid ama are you ready to face the law of Kenya?
Yeah.
Juu Queen ameamua kwenda kotini and everything.
Absolutely yes.
Are you sure?
Yeah, I'm ready.
You are ready?
Yeah.
Unaweza kuwa unataka DNA?
No problem. I'm available.
Ukipata mtoto si wako, what will you do?
You know, Moha, the first thing you should know,
Yeah. Yeah.
I'd already accepted any outcome. Eh?
Yeah.
Because huyu mtoto kama hatakuwa wangu, tulikuwa tushaamua kuachana na Queen. Nitamwacha kama babaka atakuwa, nikimchukua ni sawa. Ikikosekana nipate maybe na kwa story mingi hivi, nitalea mtoto hata kama si wangu.
Are you ready kupeleka mtoto back to kwa mamake ama
So bro, bado mko na time ya kuongea na huyu jamaa.
niache? Let me just share conversation na yeye tafadhali.
Tulia, mtoi yako wapi?
Yes?
Mtoi yako wapi? Hujanisikia?
Aniuliza aje hivyo?
Mtoi yako wapi?
Kwa kwangu?
Unaweza kaa chini tu nini na conversation
Zii, siwezi kaa bro. Mbona nikae? Mbona nikae na sijajua mahali mtoi yako?
tafadhali. Mimi naweza kuomba tu.
Unajua vile mtoi amenikula kichwa kutoka juzi. Bado kuna guts za kuniambia nikae na mjamaa amesimama hapa hivi.
JB najua.
Mtoi yako wapi?
Kwa kwangu.
Hebu simama tuende mtoi.
Mimi na wewe kwangu.
Wewe simama tuende mtoi. Kwani kwako ni wapi?
Kama nani?
Kwako ni State House.
Okay, unataka kama nani?
Zii, simama tuende mtoi.
Siendi.
Uko na mtoi kama nani na si wako?
Ni wangu.
Mtoi umeconfirm wapi ukajua ni wako?
Mamaka alisema ni wangu.
Wewe unajua kulea mtoto kweli? Do you even deserve to be called a father?
That's why ako kwangu.
Moha, amsha mtu tuende mtoi juu personally mimi siwezi kaa chini.
Can you just have a seat we talk about this, JB?
Siwezi kaa. No. No, no, I can't have a seat.
You know?
I need this guy to give me whatever mali ameweka mtoi.
Tafadhali.
Nataka mtoto.
Bro, unataka aje? Unataka aje?
Nataka mtoi.
Tafadhali isifikie hapo,
I need the kid.
Ako kwangu.
mnaweza pigana, we just
I need the kid.
Ako safe.
because of
Let's go and get the kid.
No.
Mtoi kukua kwako means nothing.
Hatuendi mahali na wewe. Hatuendi mahali na wewe.
Twende mtoi. Whether you like it or not.
Hatuendi mahali na wewe.
Juu pia mimi, I'm going nowhere.
Yeah. Okay, do whatever you want.
Trust me not, I'm going nowhere unless I have the kid.
Do whatever you want.
I'm going to do nothing, but I'm going nowhere.
Do whatever you want. I'm telling you, do whatever you want.
Nitalala kwako leo.
No problem.
I need to see the kid and I need to go with the kid. The kid needs to be with the mom.
As who? As who?
Huh?
Uko na mtoi as who?
Mtoto ni wangu.
Mtoi si wako bro.
Hata mamaka alisema ni wangu.
Mtoi si wako.
How sure are you mtoi ni wako?
Mtoi si wako.
How sure are you pia? JB unauliza ni sawa, unaulizia mtoto kama nani?
Huu mtoto si wake. Mimi naulizia mtoi as a caring dad. You get me?
Yeah.
I can't be compared to this guy.
Yeah.
Huyu jamaa hata I don't know if he really deserves to keep mtoi mali amemweka, but me place niko, I don't feel secure that huyu mtoi place yako ako safe juu. Like now mtoi ako wapi?
Unataka nikwambie mara ngapi?
Mtoi ako wapi?
Mtoto ako kwangu.
Hebu tuende mtoi. Juu
Ah, twende,
Okay,
personally mimi siwezi
twende.
mbona ulichoose kukuwa na huyo mtoto around with you?
kaa chini. Kaa tuende mtoi bro, sky chini, sky chini.
You know Moha.
Nataka mtoi.
Yeah.
Acha story mob. Nataka mtoi man. Acha story mob.
JB, usikuwe so
Z,
Unataka aje?
violent hivyo sasa.
acha story mob. Mimi nataka mtoi.
Unataka aje?
I need the kid. Ni masikio usikie ama?
Unataka vita? Unataka vita?
Kwani vita na mtoi zinafanana? Hizo majina zinafanana?
Si nimekuambia kuna mahali tunaenda wewe.
Nataka mtoi, sitaki vita.
Huwezi mpata, huwezi mpata, huwezi mpata.
I need the kid. Ndampata. Whatever thing you'll do, trust me not.
Eh.
I'm going nowhere unless I see that kid today.
No way, no way, no way.
Bro, tutauana.
No problem.
Mbona ulichoose kukuwa na huyo mtoi? I just have a question.
Mtoto
No, JB, cool down, achana na yeye.
Nataka mtoi man.
bro,
Nataka mtoi.
Achana na JB.
unataka aje?
Zii, mimi
Usikuwe so violent.
Unataka aje?
nataka mtoi bro.
Usikuwe
Hizo ni
Unataka aje?
violent.
vitu gani ananiambia? Mimi nataka mtoi.
Usikuwe violent.
Okay, unataka vita?
Hizo ni vitu gani ananiambia?
Check you.
Nataka mtoi.
Moha.
Usikuwe violent. I beg you, tafadhali.
Unakuja je kuniambia hivyo? Mimi nataka mtoi. Nataka mtoi.
Okay, in short, bro, bro.
Nataka mtoi. Hakuna cha in short ama in long. Nataka mtoi. Just stories in short, in long, whatever.
Mtu huyu huwezi mpata, umpati, umpati, umpati.
I need the kid. Nitampata. Nitampata as long as I'm with you, I have the kid. Sawa.
Do whatever you want.
Me, I need the kid. There's nothing I can do with you because acha kunishika.
That is it. Do whatever you want, bro. Unasikia?
Acha kunishika. Acha kunishika.
Unitishi.
I need the kid.
Acha, achana naye. Acha, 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 achana na yeye.
Usinikaribie mimi.
Moha.
Cool down.
Usinikaribie, sawa?
Si ni sawa tafadhalini.
I need the kid.
Bro.
Z, acha kuninulia mikono sijui bro nini. I need the kid.
Achana na achana na yeye.
I need the kid.
Unataka vita?
I need the kid.
Cool down. Achana na yeye msee. Ni nini?
Nataka mtoi.
Ama nataka vita?
Nataka mtoi.
Tulia, hataki vita.
Nataka mtoi.
Tunamalizia hapa hivi. Si ni sawa?
Nataka mtoi.
Where is the kid, bro?
Unataka aje Moha?
Where is the kid?
Nataka mtoi.
It's my kid.
Is your kid?
Yeah.
Do you have any proof that he's your kid?
Huyu bro, you are Acha maswali mingi. Muulize mtoi yako wapi tu muende. Mbona unashindwa muuliza maswali mingi? Where is the kid? Where is the kid?
I'm the one driving this video.
That's the question. Where is the kid?
Si ni sawa JB?
Whether you're driving it or not, I don't care. I just want to see the kid. Hivyo, I just want to see the kid.
Mbona ulichukulia mamake mtoi? Na unajua kuna procedures zinafuatangwa until upate mtoi.
Moha, I already told you that. Huyo mama alisema, huyo queen alisema mtoto ni wangu, isn't it?
Yeah.
Do you remember?
Okay, alisema we hatuka.
Mtoi yako wapi? Mtoi yako wapi?
Ako kwangu.
Tumwende.
Hatuendi kwangu na wewe.
Nimekwambia leo nalala kwako.
Hatuendi kwangu na wewe.
Nalala kwako.
No way.
I'm going to sleep at your doorstep unless I get away with that kid.
Kulala sio shida. Kulala sio shida. Kulala sio shida bro.
I'm going nowhere. I want to see the kid because you don't deserve to be with that kid.
Unasikia? Unasikia? It's my kid, eh?
He's not your kid. He's not your kid. He's not your kid.
Okay, in whichever way, mtoto mpati, mtoto mpati, unasikia?
He's not your kid. Shh. He's not your kid. Ntampata. Na kasta mpata, mamake atampata.
No way.
Are you guys ready to tufanye DNA?
Acha stories za DNA kwanza bro. Mtoi yako wapi? Mtoi yako wapi? Mtoi yako wapi?
Personally, I'm ready.
Mtoi yuko kwako.
Mtu mwenye tunafanyia DNA ako wapi?
Ako kwangu.
Mtoi yuko kwako bro.
Unless tuone mtoi ndo tutaongea stories za
Yeah, ako kwangu. Ako
Tumekuwa kwako.
DNA.
kwangu.
I need to see the kid.
Msifanye kitu ikuwe so serious in this
Mtoto ako kwangu.
Usinikanyage mimi.
manner, si ni sawa?
Mtoto ako kwangu.
Unanikaribia aje hivyo?
Unasikia?
Sawa, msifanye ikuwe police case, ni kitu tunaweza solve kama wanaume, tujue way forward.
Mtoto ako kwangu.
Huyu ni mwanaume ukimwangalia?
Si ni sawa?
Kama wanaume, does he look?
Sikia wewe jamaa anaongea vibaya.
Acha kuniinulia mikono wewe.
Unasikia? Sikia wewe jamaa anaongea vibaya.
Ah, acha.
Mimi nataka mtoi na mimi si jamaa, I'm JB. Jamaa ni wewe.
JB.
Ah, unanikaribia karibia aje ai.
JB.
Acha JB, tulia, acha hizo.
JB. Nataka aje.
JB acha. Achana na yeye. Wewe achana na yeye.
Mimi
Sijui unataka aje. JB. JB acha, ni nini mbaya?
JB.
Si utulie, si uchane na yeye. Ni nini bana nyinyi? Ah, simuishie na huko.
Nataka mtoi. Nataka mtoi.
Achana na yeye, acha JB.
Ha? Nataka mtoi.
Achana na yeye tafadhali.
Nataka mtoi bro.
Acha, achana.
Nataka mtoi. Nataka mtoi.
Acha.
Sikia bro.
Nataka mtoi.
Pia security JB.
Z, nataka mtoi bro.
Come on. Ni sawa basi, I know that.
Nataka mtoi.
I know that.
Nataka mtoi.
Okay? I know.
Ako wapi mtoi?
Si ni sawa, ako na yeye.
Z, let's go for the kid.
Si ni sawa? Cool down then.
Let's go for the kid. Nataka mtoi.
Si ni sawa? Acha kuwa wazimu hii design.
Nataka mtoi. Nataka mtoi bro.
Fear this place. Fear this place tuko saizi. Tafadhali.
Mtoi ako wapi?
Please ekelea kiti chini kwanza, we talk about this.
Moha. Moha.
Nataka mtoi. Achilia kiti.
Achilie kiti, achilieni kiti.
So achilie kiti.
Achilia we JB, achilia kwanza wewe.
Si achilie, si mimi ndo nimeinua.
Achilia, achilia, achilia nimeshika.
Si mimi ndo nimeinua.
Achilieni, achilieni kiti. Mkinigonga na hii kitu tutakosana na kila mtu.
Mtoi ako wapi?
Because this is a police case. Ile for real. Where is the kid?
Mtoi ako wapi?
Ako kwangu.
Ako kwako.
Yeah.
So
Achilia kiti nikae.
achilia wewe mwenyewe.
Mtoi ako wapi?
Ako kwangu. Kwa mna nataka kuambia mara ngapi?
Mwende. We are not going to have peace.
Kwangu endi. Kwangu endi.
Trust me not.
Kwangu endi.
We are not going to have peace unless tuko na mtoi. Hakuna peace.
So
Do whatever.
There's no peace.
mtoto anakuwa okay, mtoto anapatikana na vita. I have a question to you guys.
The way jamaa amekuja.
You are mature.
There's no peace. I just need to see the kid.
Sawa? You are so mature. Come on JB.
Bro, nisipoona mtoi hakuna, unless I see that kid, hakuna stories za maturity and nothing unless I see that kid.
You are above 25. Vitu hazisolve yangu na nguvu. Si ni sawa? It's okay then. Utamuona ukipigana. You can't. Cool down as a man.
Huyu jamaa tutamtreat aje? Hata story mingi ni za nini bro?
Cool down then.
Twende mtoi.
I know it's bad.
Twende mtoi.
Kwa nani?
Sikuongeleshi.
Oh, sawa, ongea na Moha basi.
Twende mtoi bro. Na me unless tunaendea mtoto, there's no way you can go, you are going to tell me to cool down, to do anything unless I see that kid. That's final.
Are you ready kupeana mtoi bro?
Kwa nani? Nipea nani?
Twende kwako.
Nipea nani mtoto?
Twende kwako.
Nauliza, nipea nani mtoto?
Mama yake.
Ebu pigia Queen.
Mama yake ako wapi?
Queen ako around.
Anafaa kuwa hapa actually.
Nisaidie na simu.
She needs to be here.
Nisaidie na simu tafadhali. Have a seat. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini nimuite.
I'm not sitting down. Miss Sky. Sky.
Mwanaume wako hapa muitishe mtoi.
Have a seat. Have a seat.
Ndo huyu ulikuwa unamtafuta.
Karibia.
Ulize mtoi wako
Ka,
Mtoto wangu ako
wapi?
kuja.
wapi? Where is my child?
Leo ndio umejua ni wako.
Si ndio ulimkataa hadharani? Ako wapi mtoto wangu?
Ako kwangu.
Nataka mtoto wangu. Twende hiyo kwako.
Mimi na wewe na nani?
Sina wewe unatuonyesha kwako.
Na hao wengine.
Bro, tu mtoi tunamwendea.
Huyu anamtaka kama nani?
Whether you like it or not,
JB anamtaka kama nani?
Wewe si ulimkataa in the
I'll be there.
I'm asking you.
first place.
JB anamchukua kama nani?
I'll be there to see the kid. Yani upende usipende, yani ukitaka uongee nini, ukitaka upumue hewa gani, I have to be there.
What's there? What's there?
Tunajua hata mtoto wako kwa condition gani na the way you are violent.
So
So you want the kid.
no way. No way.
No way.
No way.
How superior do you think you are?
You can't. You can't do anything.
Juu uko na pesa?
Huyu ako na pesa gani?
Pesa imetoka wapi?
Tupe mtoto.
Hata wewe uko nayo.
Si mmefreeze account zangu? Siwezi access pesa yoyote. Mi sitaki pesa zenyu, sitaki pesa. Nataka tu mtoto.
What's there? Do what you want.
Juu ulimkataa in the first place.
Do what you wish. Right?
Come on, don't be so harsh, msee.
Man.
Huyu ni mtu yame.
Moha.
Yes. Okay.
Yenye nimepitia ni mengi, umesikia?
Mi niko katikati. Okay, I have a question. Mbona ulichoose kukaa na huyo mtoto? Mbona ulichoose kumuiba hata siku nini? Mbona ulichoose tu kukua na yeye?
Moha sijaiba mtoto. Umesikia?
Yeah.
Umeiba mtoto.
Umeiba mtoto.
The first thing, the first thing.
Accept it, you're a thief. Umeiba mtoi. You stole that kid. You have no right to be with that kid. That kid is not yours.
So niongea
Kidogo JB
Huo mtoi si
ama ufala ongea
atuelezee, si ni sawa?
wako.
kitu nataka.
Kidogo atuelezee where the kid is, si ni sawa?
Si yako kwake.
Na purpose ni nini ya kumchukua? You are...
Huyu alichukua mtoi.
Purpose ni kumficha.
Ni kumficha tu, kutuchezea akili juu anaona si ni watoi.
Si ulimkataa, mbona sasa unamuiba?
Sijaiba mtoto. Mtoto nimchukua kutoka kwako, sawa?
Ulimuiba. Si ulimpata na house help kwa nyumba?
Yeah.
Na ukamuiba. Hiyo ni kumuiba.
Sikuiba, nilimchukua.
Ulimuiba.
Nilimchukua.
Si kumchukua, hiyo ni kuiba mtoto.
Cause you claimed mtoto ni wangu, right?
Na nikakupigia mbona basi umeniblock?
Naongea nini na wewe?
Tunaongea kuhusu mtoto wangu, nilibeba kwa hii tumbo yangu miezi 9.
Otherwise uko aje huku kama nani? Uko aje huku aje?
Mbona nisikuwe huku? Wewe ndio umeniita.
Unifanyie. Okay, siongee na mwenye amekuita.
Wewe uko aje hapa wewe?
Niko hapa juu nataka mtoto wangu.
Umfanyie nini?
Kenye nilikuwa namfanyia hizo miaka 2.
Mtoto in short mtoto ako safe.
Ako safe aje? Nitajua
Bro, tunataka
Nothing else.
aje ako safe after the violence yote ulifanya huko?
mtoi.
Nitajua aje ako safe?
So mmekuja vita.
Mimi sijakuja vita. What I want is my kid.
Si nimekuambia hakuna vile utampata. Do what you want.
So umemficha wapi? Ama umemuua?
Ako kwangu. Of course ako kwangu.
Umeua mtoto?
Nimuue kama nani? Mtoto ni wangu. Nimuue kwa nini?
Wako aje na ulimkataa? Si nilikuja nikakwambia mtu hii ni wako, ukaanza hata kunipiga juu umenisaidia.
Si ulisema okay, Moha. Moha.
Yes.
Tufanye hivi. Umeniitia nini?
Mtoto. Kwani tumekuwa tukielezea nini masaa yote hapo
Mtoi tu peke yake. I'm here because of the kid only.
So walikutuma uchukue
hujasikia?
Huyu mtu tunamjua na naweza sema mamake, okay.
mtoto?
Sijui relationship uko nayo na mamake na sijui mliongea na mamake until ukakujia mtoto. So nataka tu utuweke wazi ni nini haswa kinaweza kuwa kinaendelea kati ya wewe na Queen. Only that.
Moha, Queen tushaachana. Right?
Yeah.
Akasema ako na mtoto wa akaniletea last time, sawa? Kitu fulani nikakataa mtoto the first time. Mi sikuwahi jua.
Hiyo si kitu fani, ni kitu ya ujinga sana ulifanya. Ilionyesha hiyo.
Yes, vitu vya ujinga kwake ni funny. This one vitu zina make happy. Bro, we need the kid.
Moha.
Story mingi unaelezea sijui ni za nini. We need the kid.
Nikiendelea kubishana na ufala mingi huku ndakuwa fala zaidi, right? So niache nenda kwangu.
Sasa ndio umejua sisi ni mafala.
Z, you are going nowhere. Bro, we ni mahali unless you produce that kid, you are going nowhere. If you like killers, do it.
Okay. Na usipompata mtafanya nini?
Kwa tatu. Si tutakaa hapa bro. Tunaweza kaa hapa hadi next year.
Mimi na wewe.
Aya, aya.
Otherwise nashangaa niko aje huku na wewe.
Si utoke basi uende. Amka uende.
Moha, niende ama
Yes.
Moha doesn't need to give you a permission. Amka uishie if you have that power. Amka ndio hiyo njia.
mtu ameniita huku ni Moha, sawa?
Ishia.
Mtu ameniita ni Moha.
Si uishie basi.
Na kenye imekuleta hapa ni mtoto.
Tukuwe na heshima. Tukuwe na heshima kidogo tu.
Mlikuwa mnatafuta mtoto, na nishawaambia mahali yako. Sawa Moha? Ako kwangu, tushamalizana, leave me.
Tunawezana na wewe utupatie mtoi.
Mimi na wewe.
Tukiwa tu watatu.
Nikupatie?
Utupatie tu, ama upatie mamake.
Ah, no way.
So you are ready, you two, to face the law.
Yeah.
Are you ready to face the law?
Yes.
Me, I'm not ready to face the law.
But before the law, before kama if possible, eh?
I'm ready to face this guy here. Atupe mtoi.
I'm ready kuanza kufanya DNA. Na nitagharamia kila kitu.
DNA.
Tujue baba mtoto ni na.
Ni nani?
Others unaweza pata tunabishana na JB na upata hata mtoto hakuna babake huku.
So kama uko sure mtoto ni wako, unafanya nini na yeye?
Bro, basi mbona uko na yeye kama unajua
Unaelewa?
Mbona uko na yeye if you are doubting?
vitu kama hizo ziko, mbona uko na yeye?
She claimed mtoto ni wangu.
Basi mbona uko na yeye wakati nasema JB JB?
No, no, I've told you Queen claimed mtoto ni wangu.
You shouldn't even be saying my name. You don't deserve to be kuongelelea hizo stories zangu. Mtoi yako wapi?
Unataka nikwambie hapo mbinguni?
JB, you have to calm down kidogo tu, as a man,
Bro, I have no reason to calm down. I have no reason to calm down unless I see that.
as a gentleman,
No. Then I'm not a gentleman, basi. I'm not a gentleman unless I see that kid. I'm not going to be a gentleman, trust me not. I'm a kid me unless no mtoi. Sawa. Sasa mi kutoka leo I'm not a gentleman unless I see that kid. Sawa.
JB, kuna msomo inasemangwa heshima si utumwa.
Bro, misemo zilikuwa za watu wa kitambo. I need to see the kid. Bro, I need to see the kid.
So tunafaa kumpa heshima.
Tunafaa tu kufuata kidogo strategy,
There's
Nothing, nothing.
tuangalie.
no strategy.
Yeye alifuata strategy gani ya kujia mtoi?
There's no, yeah.
Ni strategy gani alifuata akimkujia? Si alimkujia na kifua? You also come the same.
So kidogo tu, can I talk?
You can talk.
Let me share something with him. Sawa. Mtu yako poa?
Kufit.
Ako Nairobi ama ako Ushago?
Kwa kwangu Nairobi.
Au kwako Nairobi? Umekaa naye kutoka jana.
Yeah.
Si ndio? Without DNA, umeona any resemblance ya yako na mtoi?
Unajua mtoto ni mdogo.
So huwezi jua saizi.
Huwezi jua sahi.
I have a question.
Yeah.
Mamake akimdemand na amekaa na yeye for those 2 years na umemwona just one day. Huwezi mrudishia?
Moha, nishakwambia huyo mtoto akitoka kwangu ni after DNA. Tujue wazazi wake ni nani.
Nani?
From there I'll be free.
Mimi hapa ni mamake. Mimi ni mzazi wake.
Yeah.
Naweza kupea dakika 2 tu uongee na mamake tafadhali.
Sawa, anaongea nini?
Tunaongea ni nini Moha?
Nani alikwambia yeye ndo babake? Sawa, anaongea na mama yake. Mbona asiongee na mimi? Issue hapa bro ni kupata mali mtoi yako. Si issue ya kwanza kusolve stories za baby mami na whatever. We need the kid.
Bro, unapiga kelele. Nimeuliza kama tutaweza ongea na Queen.
Mnaongea na Queen, mnaongea nini?
Umesikia?
Nyamaza. Mimi kwanza hufai kuniongelesha. By the way, hufai kuniongelesha.
JB ungenipatia just a chance, uongee dakika tu 2 na sisi tu have a talk, tu have a talk hapa hivi, wanaweza kuwa wanajua kitu tunaweza ongelelea cause kama washai
Wanaongea nini bro? Wacha waiongee tusikie. I'm also involved in that kid. Why should they be private? Basi tuongee sisi watatu, ishia. Tubaki sisi watatu. Hakuna cha kubaki wawili. Tubaki sisi watatu.
Yeah.
Tuongee. Yeah. I shouldn't be excluded.
Yeah.
Eti JB toka hawa ongee. No, I'm going nowhere. Yeah.
Queen, do you have any kind of question unataka kumuulizia?
Yeah.
Tafadhali go on.
Nauliza.
Yeah.
Mbona unasema tufanye DNA? Okay, mbona uko na mtoto na unashuku ni wako? Mbona DNA ifanywe? Ye tunasema mtoto ni wako.
Cause you two you are claiming mtoto ni wenu.
Si ni wake.
Mtoto ni wangu. Kwani ni wa nani?
Kwani shida yako ni gani? Ati unajua kuzaa?
But ulisema mtoto wangu?
Ulimzaa?
No.
Ulimkataa.
At first ulisema mtoto ni wangu.
Ulimkataa. From the word go ulimkataa. Mpaka ukakuwa violent, ukanipiga mimi mamake.
Do you know when nilimkataa at first?
Mbona ulimkataa?
Kwa sababu ulifanya ujinga yako after 2 years ndio unakuja kuniambia kuna mtoto wangu.
Eh.
Uone ni ujinga ulifanya?
Acha sasa mimi nikuwe mjinga. Sasa wewe ndio mjinga ule mkubwa.
No, no, I'm asking you. Hukuona ni ujinga ulifanya?
I explained why I did that.
Sasa bro, kama kuzaa ni ujinga, mbona uko na mtoi?
Should I repeat myself?
Juu ujinga alifanya ni kuzaa mtoto.
Bro, sijasema kuzaa ni ujinga.
Wewe mtoi yako wapi? Imagine mimi sijui mbona tunaendeleza hizo story mingi na tumekaa hapa.
Mamake ndiye alifanya ujinga. Moha, acha niende mimi. Hakuna kitu tunaongea
Hauendi bila
Bro, you are going nowhere.
na Sikia.
Kiasi tu, kiasi tu.
kutupea mtoto. No.
You kill us. Mimi nakwambia utuue. You are
Moha.
JB, kiasi tu dakika moja.
going nowhere. Z. No.
Dakika tu moja. Ni sawa.
He's going nowhere mazee. Aishi mahali.
Sinishe Moha. Umemalizana mimi?
Kidogo tu.
Mimi ni wewe tu nataka tumalizane.
He's going nowhere. He's going nowhere.
Watu wengine achana wao.
JB, tunaweza ongea kidogo tu tafadhali. Just kidogo tu. Cause niko na maakili zangu. Come, just come. Come, come. Kuja tu. Ama Queen. Come, come Queen. Come Queen. Tafadhali usiondoke. Yeah, I need time. Come, just come. Come here. Tafadhali. I'm begging you people. Najua mko na machungu vibaya. Na kupoteza mtoto si rahisi. Mark, I need camera.
Na kupoteza mtoi si rahisi. Niko na njia zangu naweza fuata nimpate. Uko na njia zako unaweza fuata umpate. I know that. Si ni sawa? But acha tufuate njia za mtu mmoja tuangalie tutatokea wapi. JB. Acha kujump into kitu unajua venye hizi happen.
Bro, unajua nisipoona huyu mtoi hadi naweza hadi bro, mi nataka mtoi, man.
Juu hadi mkipigana hadi kesho hakuna solution tutapata. I know that.
Unajua hujui vile na feel.
I know that.
Sawa.
I know.
Hujui vile na feel.
Cheki, usiondoke sawa? Please.
Hujui vile na feel.
Usitoke. Twende hapa hivi ndani kidogo tu. Tafadhali tuongee.
Personally hujui vile na feel, sawa.
Come, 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 come Queen. JB and Queen. Mbona msinisikize for once?
Bro, me personally siwezi kusikiza unless I see the kid. Like, I have no reason to be listening at you and whatever that guy is unless I see that kid, because you don't know what I feel in me, huwezi understand.
Yeah. Yeah.
Na maybe huwezi hold.
Yeah, sure. Yeah.
So there's no need of me ku understand wakati wewe mwenyewe au understand what I'm going through as JB, because I need to see that kid.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Queen. Are you ready kulala kwa siku ya pili bila kuona mtoto wako?
Siwezi, hata sijalala.
Hujalala. Now why can't you just, mbona msinisikize mimi mwenyewe? I have a big plans for you guys.
So bro, tukusikiza aje? Unataka tukusikiza aje?
I know what I want to do.
Okay, tell us what to do.
Juu hadi mkimshikia hapa, mnyongea hapa mashati, tunafaa kuwa tushatoka tukaishia.
Okay, tell us what to do. Tell us what to do.
Acha aende. Sawa? Akishaenda nitatoa mtu mmoja amfuate, hata kama atafika kwake kesho ama kesho kutwa.
Hawezi kubali.
Atajua ni nani.
Bro, tunataka mtoto, tunataka mtoto. Hizo story zako mi sijui. Oh, we need the kid. Like, una expect aje leo tutoke tuende tukadoze? Una expect aje mi nilale na amani ama Queen alale at peace wakati we can't see this kid? Now we know the guy with the kid. Tunajua mali anaishi. Tuko na serikali, we can get this guy.
It's okay. Tumfikieni. But mngejaribu tu kunisikiza.
Okay, what's your idea? What's your idea?
My big idea ilikuanga umse atoke. Sawa? Akishatoka hakuna place ingine anaweza enda. The direct ni home.
Bro, niko na swali.
Sawa?
Na mtoto wake
Niko na swali.
Tupande gari hapa.
kusafirisha.
Sawa?
No, I have a question.
Tupande gari hapa tuende kwa hiyo court. Sawa? Tukifika kwa hiyo court ni kufunguliwa tukiingianga, nothing else.
So my question is, what if sahi akienda apate na second thought?
Hawezi pata na gani? Anapata na second thought gani?
How sure are we that that kid is going to be safe? Like, how sure? How sure are we going to be?
She come on, he is safe.
He is so violent. Hata uliona ile.
He will be safe. I know that. Amtaenda home. We are going direct hadi kwake hiyo masaa. Come on, tuandamaneni na yeye tuende kwake. Only that. Tuende tumchukue, tutoke na yeye. Wacha kusema hata toka hapa. Tuende na yeye hadi kwake. Only that. Akienda akatae ni sawa, tuchukua serikali.
Unajua as long as JB yako hata allow tuishi kwake. Tumesikia vile ameniongelesha hapo hivyo. He doesn't want even me to know where we live.
Serikali iko JB, so nataka unielewe.
So mimi nitakaa wapi hiyo masaa unaendea mtoi?
Okay, si ni sawa? Unaweza kaa kwa hii restaurant. At the end of the day. Nachukua gari hapa ni mbebe. Sawa, niangalie na Queen, tuangalie kama mtu yako sawa. Only that.
Bro, should I no.
Ama tufuate tu, haina noma. Come on.
Should I trust you on this?
For real, you have to.
Like, before nilale ndo na mtoi.
Yeah, for real.
You promise me.
It's a promise. It's a big promise. Mr. Man.
Yeah.
Twende. Hao wasee watatukalia sana tafadhali. Twende tuangalie mtu atapatikana aje tafadhali. Twende tuongee na wewe kwa nyumba, tuache kuongelea kwa restaurant.
Sawa.
Sisi watu wa nje, si ndio?
Ni sawa.
Yeah. Gani? Ah, hiyo atabeba. Don't worry. Juu saa hadi mkibishana na yeye aje, just hakuna solution tutapata.
Sawa.
Yeah, for real, for real.